Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Allen Sniper kama Kawiz, niko na Ben the MC na hapa tunaizungumza burudani, au sio bana? Lakini pia si tunaiangalia kwa upande fulani hivi wa tofauti wa jicho fulani hivi la tatu, kutokana na kitu ambacho kime happen kwenye industry ya Bongo Flava na vitu kama hivyo, entertainment kiujumla, au sio bana?
Yes.
Yes, mambo vipi mzee wangu?
Bana kama kaa.
Unyama.
Always vibe mzee.
Na kuona mzee wangu.
Nimepoa.
Umepoa na maziwa fulani hivi.
Shout out sana kwa D7.
D7 ametisha maziwa fulani hivi ya kizazi. So unaweza ukafika pale D7 kwa ajili ya kujipatia menu fulani hivi za kila siku. Jumatatu kuna menu yake, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Wenetu pia wa biriani tunakutana siku ya Ijumaa, au sio bana? So karibu sana kwenye show hii. Hapa ni entertainment show kutokea VOT Media kama kaa. Na bwana Marioo alikuwa Kenya.
Of course, yeah.
Yeah, alikuwa na media tour nchini Kenya na mtu ambaye alidhamini safari yake mzazi, yeah, mzazi kutokea Maisha Radio au vipi bwana?
Mzazi William Tuva.
So kwa mara ya kwanza ameenda kufanya media tour Kenya na amezunguka kule. Of course umefuatilia kidogo media tour yake.
Of course nimeifuatilia, yes, of course nimeifuatilia.
Na kitu ambacho kilifanyika ni kwamba mtu aliyomleta Marioo ni presenter pia, umeelewa?
Yeah.
Lakini alimwacha Marioo afanye interview kwenye media zingine zote, alafu then ya mwisho kabisa ndo amalizie kwake, au sio bwana?
Kwake.
So hii Marioo aliipokea kiutofauti sana, umeelewa vizuri. Marioo akiwa anamshukuru bwana mzazi akazungumza, hii ni moja kati ya kitu ambayo imemshangaza sana, umeelewa vizuri, amekuwa surprise kwenye industry, umeelewa vizuri, ya entertainment kutokana na kile ambacho mzazi amekifanya, na akasema kwamba ingekuwa Bongo, umeelewa vizuri, isingekuwa vile ambavyo mzazi amefanya.
Amekuwa surprise fulani.
Na akamwambia mzazi, inatakiwa uchane at least hata karatasi moja ya noti zako wape watangazaji wa wapi wa Tanzania, na akazitaja baadhi ya amani, akataja baadhi ya shows ambazo zinafanya vizuri Tanzania, akasema na mnukuu, kwa mfano angeanzia kufanya interview yake The Switch, but basi XXL wangemind, ama angeanzia Transformer media nyingine wangemind, ama angeanzia Crown kwenye The Throne pale, basi wengine wangefanyaje?
Ya shows, The Throne pale. Wangekaza.
Wangemind. So hicho ni kitu ambacho Marioo anakichukia kutokea kwa watangazaji wa Tanzania. Alikuwa anaitwa media personality wa Tanzania, na akaenda mbali zaidi akazungumza kwamba yeye kama msanii yuko sasa hivi kwenye amini miaka 6 kwenye game, na akasema kwamba kuna vingi, kuna content nyingi ambazo ako nazo, kwa hiyo anahitaji kufanya interview nyingi nyingi nyingi, so akienda sehemu fulani unaona una mind hii personal kwako wewe personal kama mtangazaji ambao anaifanya industry, lakini pia kwa kiwanda cha utangazaji Tanzania na vile Marioo anavyochukuliwa Tanzania. Kuna kitu gani ambacho Marioo anaweza kuathirika, ama hii kauli yake unadhani itachukuliwaje kwa watangazaji wa Tanzania?
Of course ni moja kati ya kauli ambayo kama vile amewakilisha pia wasanii wenzie kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwepo muda mrefu, vinaonekana na tunaona. Ukiwa mfuatiliaji zaidi utaona kwamba msanii fulani akienda kutoa exclusive kwenye media fulani au kama vile wanakuwa wana catch feeling, kitu ambacho sicho kizuri.
Zote.
Nadhani hiyo ni unprofessional. Niwakumbushe tu watu ambao tunafanya entertainment, sisi wote ni professional, sio? Cha msingi tu maintain kwenye professionalism, kwa sababu vitu vya kumuuliza msanii ni vitu vingi. Yaani usicatch feelings kwamba kwa nini aende huku aende huku. Yaani hiyo ni opportunity, akienda huku akija huku wewe unakuwa unajua hao wamefanya vipi. Kwa hiyo akija kwako unajua namna gani ya kutisha. Na utatisha utafanyikiwa. Kwa hiyo hiyo kitu watu wa media personality wanatakiwa ifute kabisa, kwa sababu not good, not good for the game.
Na unadhani kauli ya Marioo itachukuliwa kama hivyo ambavyo umeichukua wewe? Umesema kwamba ni kama amesend message ya wasanii wengine pia, umeelewa vizuri, ni kama yeye amezungumza kwamba bwana, mimi kitu nachokichukia ni hiki, na wewe umesema kwamba hicho kitu kweli kwenye industry ukikiangalia kipo, of course kina Kipo, by the way, mimi nazungumza pia kwa sababu gani?
Kipo, yeah.
Kuna rumors pia ambazo zipo, kuna taswira ambazo zipo kwamba msanii fulani wa media fulani, Show ya media fulani msanii fulani afanyaje?
Fulani, yeah. Hiyo kuanzia way back.
Hapewi.
Hatokei, yeah.
Umeelewa vizuri? So ikaenda hadi hivyo kwenye exclusive na vitu kama hivyo. Hii wewe umeipokea hivyo, unadhani zile show zilizorozeshwa pale, watangazaji na media kiujumla watapokea kama hivyo ambavyo wewe umeipokea, kwamba tunahitaji kujifunza pia sisi kama watangazaji ama watu wa media personality?
Nadhani wakirudi kwenye professionalism wataenda na mimi. Lakini kama wata work unprofessionalism, lazima wata catch feeling personal, kitu ambacho sio kizuri kwa ajili ya kutengeneza industry yetu.
Okay.
Of course, sio Marioo tu, wasanii wengi wana uwanja mpana zaidi wa wao kuweza kuzungumzwa katika engo ya muziki, lifestyle na kibiashara pia, kwa sababu ndo watu ambao wanazungumzwa zaidi kila siku, kila kukicha wanakuwa na matukio kadha wa kadha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa wasanii wanavyokuwa wana hii pia inawaumiza sana pia wasanii, kwa sababu yeah, ina kisaikolojia wanakuwa na hofu kwamba exclusive nimeitoa hapa, hawa watu wa sehemu fulani wanaweza wakakubali kweli mimi nidondoke kwenye interview, kwa sababu wanaona exclusive nimetoa kwa kitu ambacho sicho kizuri.
Wasanii. Yeah. Kwenye show yao.
Mimi cha kusema tu hapo ni kwamba ni media personality, sisi cha msingi tu ni sisi ku make sure kwamba tuna maintain kwenye professionalism, kwa sababu ikiwa professionalism kila kitu kinakuwa sawa na tutakuwa na chemistry nzuri kati yetu sisi pamoja na wasanii, na sio wasanii tu, na watu tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Of course, yeah.
Yeah, sure, tunategemeana, au sio?
Yeah.
Ukisikiliza ngoma ya mini Irene Uwoya, ameshirikishwa ile na nani yule mwimbaji wa gospel, by the way, amemshirikisha Irene Uwoya. Ile ngoma inasema tunategemeana, kwamba ninapoweza kufika mimi, Beni labda unaweza ukapelea sehemu fulani, lakini alichonacho Beni mimi sina.
Aweze akafika au kafika zaidi. Sina.
So tukiunganisha nguvu kwa pamoja tunafanyaje? Tunasogea. Of course Marioo alichokizungumza ni kwamba amekuwa surprised sana na kitu ambacho mzazi William amekifanya kupitia show yake.
Mzazi William Tuva
Ni kitu ambacho hakipo kwenye nini? Kwenye industry ya entertainment shows za wapi?
za Bongo.
Za Bongo. So ni kitu kizuri kwa sababu hayo ni mawazo yake, umeelewa vizuri, na amezungumza kitu kutokea wapi?
Yeah.
Moyoni kwake.
Yeah.
Ila alikuwa hajapata sehemu sahihi ya kuzungumza. Kwa hiyo kama amepata sehemu sahihi ya kuzungumza na Marioo yeah, hiyo ni wake up call pia kwetu sisi kwamba bwana tujue, kwa sababu amezungumza ni kitu ambacho anakichukia sana.
Hiyo ni wake up call tu.
Umeelewa vizuri? So hiyo ni wake up call kwetu, na amezungumza kwamba ana vitu vingi sana, vingine hawezi akavizungumza na vinatokea kwenye nini? Kwenye hizi shows zetu. So ni wakati pia wa sisi kujitafakari, watu ambao tunafanya hii game, na kuona namna gani ambavyo tuna switch, tunawapa pia uhuru wasanii wa kufanya vitu vyao ambavyo wanavifanya.
Wasanii.
Lakini pia ni tour ambayo imekuwa na mafanikio kwa Marioo, umeelewa vizuri. Ulizungumza pia kauli kwamba since way back kumekuwa kuna hizo issue, huyu msanii wa media fulani, huyu msanii wa media fulani.
Yeah.
Unadhani hiyo pia inadogodesha industry yetu?
Industry yetu. Of course, hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba industry yetu pia, licha ya ukubwa ambao tumefikia, hicho ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha kabisa kwamba industry yetu kuna namna tujafika, kwa sababu ni utoto.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho kabisa yani akipaswi kuweza kuendelea kufanyika na tukikemea kwa pamoja.
Aki make sense.
Na of course tukija katika tour ya Marioo kuweza kufanya media tour Kenya, ni kwa mara ya kwanza Toto Badi kuanzia ameingia kwenye industry almost sasa hivi ni miaka 6 mpaka sasa hivi, ndo kwa mara ya kwanza kaingia Kenya, kafanya special appearance, kafanya media tour.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni pia moja kati ya wasanii wenye nguvu kubwa, wenye hits kibao na wanasikilizwa zaidi Afrika.
Yeah. Sure.
Afrika sasa hivi ukienda Nigeria ngoma zake zinasikilizwa, Kenya pia hapa hapa. Kwa ni nchi nyingi ambazo Ngoma zake zinasikilizwa. Yeye kama msanii pamoja na management yake, licha ya mzazi William Tuva kuweza kumvuta kwamba sasa Marioo huku unafanya vizuri, njoo pia uweze kuwa karibu, pia kuwa connected pia na watu ambao wamezoea kukusikiliza zaidi, watu ambao wanapenda sana mziki wako. Kwa ni media tour ambayo inamkuza pia Marioo. Of course media tours ni moja kati ya kitu ambacho kina kutangaza msanii, yani inatangaza bidhaa yako wewe kama msanii, yani wewe msanii ni product. Unapofanya zile media tour zina kuongezea value na inakusogeza zaidi na watu ambao si rahisi zaidi kuweza kuwafikia, kwa sababu watu wamezoea kukupata kwenye Instagram, YouTube, TikTok, X, lakini ni kwenye taifa fulani. Unavodondoka kwenye taifa fulani, kuna radio zao pia watakusikiliza. Kwa kuna namna utapata vitu vya kitofauti kutoka kwa watu wa kule, lakini wewe kama msanii pia kwa kuwa utafanya special appearance, utafahamu na utaona okay, ukubwa wangu kumbe uko namna hii. Watu wa Kenya kumbe wananipokea kwa staili hii, kitu gani ambacho pia nikiongeza kwenye muziki wangu, kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa na kizuri zaidi pale ambapo nitakuwa naendelea kufanya kazi yangu ya muziki. Of course Marioo alisema kwamba mzazi William Tuva kuna sound kampatia
Aje na akasema kwamba ataifanya, anaifanyia kazi.
na ameifanyia, yeah, na itakuwa bonge moja la kitu. Sijafahamu ni sound ipi. Cha msingi tusubirie tu tuone kwamba Marioo atakuja na sound ipi ambayo inaonekana kabisa kwamba ni kitu fulani cha kitofauti. Na studio alionekana amefanya kazi na Bain, yeah, Bien, yeah, amefanya naye kazi.
Yeah, Bien. Yeah.
Kwa kuna kazi pia ambazo amefanya. Of course wasanii wengi sana washafanya media tours, lakini kwa kizazi hiki nadhani Marioo amekuwa ni mtu ambaye yuko mbele zaidi. Yeah, of course Mbosso ashafanya, kina Lava Lava ashafanya, Zuchu pia ashafanya, lakini sio kwa ukubwa huo. Kwa media tour ina impact sana katika industry kwako binafsi msanii, kwa sababu ndo kitu ambacho kinakutangaza zaidi.
Kama msanii. Okay.
Lakini pia wewe kuhusiana na hii issue ya media tour, kwa upande wako wewe unatamani pia kitu gani ambacho wasanii wakifanya pale ambapo wanapokuwa wanaenda kufanya hizi media tours? Je, wafanye tu media tours, wafanye special appearance, au pia na swala zima la shows pia wanatakiwa wanafanya? Wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho unakitamani zaidi kutoka kwa wasanii wetu?
Okay, apart from yote, kwenye kila project ambayo msanii anaiendea, kwanza aandae kitu ambacho kinaitwa plani. Umeelewa vizuri? Plan itakupa mwongozo mzima kwenye issue ya media tour, rollout plan, umeelewa vizuri, graphics and each of everything ya project yako. Kwa maana ya nini? Ukiwa na plani kwamba nina bajeti hii, ngoma itatoka tarehe hii, tarehe fulani nitafanya kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki. So moja kati ya kitu muhimu kabisa cha kukihusisha kwenye plan ya project yako ni media tour. Media tour ni kitu kikubwa sana kwa msanii, umeelewa vizuri, kwa sababu kinampa nafasi pia kama alivyozungumza ya kukutana na watu tofauti tofauti, umeelewa vizuri. Apart from wewe msanii, hata hizo media ambazo unaenda kuzisikiliza zina watu wao, umeelewa vizuri, na kila show ina watu wao, kwamba watu fulani timu fulani, watu fulani timu fulani. So ukiwa unafanya hiyo mix ya leo umeenda Transformer, kesho ukaenda XXL, kesho kutwa ukaenda The Switch, ukarudi Planet Bongo, umeelewa vizuri, ukaenda sijui wapi, nini ya Times ile alikuwa anafanya Lil Ommy, inaitwaje ile?
Yeah.
Yeah, ukaenda pale Times, inaitwa Maisha Remix, walikuwa wanafanya kina JR Junior, sio?
Times pale. JR Junior.
Ukaenda pale, umeelewa vizuri. So ni kwanza uwe na plan, lakini kwenye plan yako kitu ambacho hutakiwi kukisahau ni media tour, ili project yako iende mbali. Lakini wakati unaandaa media tour kwenye plan yako lazima hakikisha una nini? Una budget ya kutosha, umeelewa vizuri. So ukihitaji kuachia project fulani, budget kila kitu kiko pale sawa.
Iwe ni package.
Hiyo package ambayo imejitosheleza kutokana na plan yako, kwamba plan ina
Umejiandaa kwenye namna ya kufanya promotion kwenye social medias,
promotion, social media,
graphics zako jinsi ambavyo zitakavyokuwa,
graphics kwenye issue ya vipindi radio,
namna pia ya kujibrand, namna ya ku dress code.
ya Kwa mfano dress code unaweza ukatengeneza ma t-shirt, umeelewa vizuri, kwa ajili ya project yako, labda imeandikwa vipi, unaweza ukaplani kitu ukatengeneza zawadi zako ambazo utakuwa unazitoa, labda t-shirts, ni vitu kama hivyo, umeelewa vizuri.
Na zawadi pia. Kwa mashabiki, Vitu vingi sana, yeah.
Kwa mfano labda project labda ya Alikiba, umeelewa vizuri, labda angeitolea ama t-shirt labda ya couple, umeelewa vizuri. Mfano project inaitwa The Start IP, si umeelewa vizuri? So unatengeneza session fulani ama kitu fulani, alafu ukiangalia maudhui ya album ya Start IP inazungumza zaidi mapenzi, umeelewa vizuri, kuanzia track number 1 up to the track number 7. Mapenzi yamezungumzwa mle ndani, umeelewa, kwenye nahodha anampa unahodha mpenzi wake, akuja kwenye top notch, anamfikisha juu, umeelewa, amempa mamlaka ya juu mpenzi wake. Ukija kwenye Bailando, umeelewa vizuri, alifanya na Nandy, ukija alifanya na nani, umeelewa. So unaweza ukatengeneza mfano, ukatengeneza t-shirts za couple, umeelewa vizuri. So ukaiandika labda starter love, umeelewa vizuri. So huyu akavaa starter ama huyu akavaa love ama, unaelewa vizuri, ni namna tu ya kutengeneza huo ubunifu, alafu ukawa unafanya session zako.
Yeah, kuna namna ubunifu.
Mfano alivyoiachia track, alivyoiachia EP alikuwa anaenda TikTok live, si umeelewa vizuri. So anakuja leo TikTok kwa ajili ya kutoa zawadi kwa couple, umeelewa vizuri. Watakaofanya vizuri na wapa t-shirt za nini, za Starter EP, ambapo labda zimeandikwa solo au mameti whatever, vile ambavyo mwenyewe utafanya juta.
Yeah. Uta organize.
So kuna plani kama hizo, na hizo ni plani before project haijafanyaje, haijatoka, ambapo kuna budget, kuna kila kitu.
Haijatoka, before.
So unavyoenda kufanya vitu vile vinakuwa viko organized.
Inakuwa sio kazi, yani inakuwa ni project.
Yeah, inakuwa
Na hivi ni baadhi tu ya vitu ambavyo wasanii wengi zaidi international huwa wanaendelea kufanya. Wakiachia kazi huwa sio kazi, huwaga ni project. Kwa hiyo utaona kabisa namna ambavyo watavyoanza kufanya promotion, sio poa, yani sio masiara kabisa, kwa sababu unajua moja kati ya kitu ambacho weakness kabisa ambayo naiona kwa wasanii wetu zaidi wa hapa nyumbani ya Tanzania, wanaamini kwamba ni challenge to dance challenge, waende TikTok, waende Instagram, waende YouTube, watengeneze video fulani fupi hivi kwa ajili hivyo.
Man.
Lakini promotion sio hiyo tu. Wasanii nadhani waumize vichwa.
Lazima waumize vichwa.
Promotion sio hivyo tu, kuna vitu vingi. Yani usitoe kazi ukaishia TikTok, Instagram, YouTube basi. Hapana, tengeneza matukio. Yani matukio ndo yana kwa sababu hii ni biashara. Na biashara ili izidi, ili iuzike inahitaji makelele mengi.
Yeah, sure. Matangazo mengi.
Kelele nyingi zikiwa, yani kila mtu akienda huku wanakutana nacho huku.
Yeah.
Kwa mtu atavutiwa tu kusikiliza hata kama haja plan kusikiliza. Ni kitu pia ambacho wasanii wanatakiwa kukifanya.
Yeah. Na
Media tours wafanye, wazunguke, yani wasifanye media tours tu Tanzania, kwa sababu soko la muziki ni kubwa sasa hivi.
yeah.
Na sisi sasa hivi Tanzania lengo letu sisi ni kuwini dunia, tusijifungie yani.
Yeah.
Wasanii wetu wanakuwa wanajifungia sana. Shout out sana kwa MARIOO, media tour yake ni kitu kikubwa, lakini pia yeye pia ajifunze pia pale anapoenda kufanya hizo media tour, kwa kuwa ndio mwanzo ni vizuri ufanye media tours, ufanye special appearance, utafute kitu cha tofauti cha kuzungumza pia.
Ni kitu kikubwa.
Umefika kufanya media tour, bado nafanya media tour na project yangu 1 2 3, kuna zawadi kwa Kenya watakao 1 2 3.
Yeah. Yeah, sure.
Inakufanya na kusogeza karibu zaidi na mashabiki.
Yeah.
Kwa ukija ukaachia hata project yako ni wepesi zaidi kuifuatilia, kuweza kuisupport, kwa sababu utakuwa umeconnect nao.
Yeah, big time, big time, big time sana.
Yeah.
Wakati naelekea mwisho, moja kati ya kitu ambacho natakiwa wasanii wakizingatie ni kwamba since tunakuwa, mimi wakati niko mdogo nilikuwa nanunuliwa soda fulani ambayo sitoitaja jina.
Yeah.
Mpaka leo nakuwa ile soda utakuta mabango makubwa. Umeelewa vizuri? Ni soda ambayo inajulikana worldwide.
Worldwide.
Lakini mpaka leo utakuta mabango makubwa yamefanyaje?
Barabarani ametanda.
Ma billboard, umeelewa vizuri? Kuna matangazo radio, kuna matangazo TV, sehemu kibao sana. Ile brand inafanya nini? Matangazo mpaka leo. Lakini ukiangalia wamekaa karibia miongo sijui mingapi, miaka zaidi ya miaka inaelekea sijui I don't know miaka mingapi, lakini ni brandi ya muda mrefu. Hawaishi kujitangaza. Sisi binadamu tunapenda kuishi na kitu ambacho kinajirudia masikioni kwetu.
Kuishi kwa mazoea.
That's why ikaja swala la nini? La consistency. Ukiwa na project yako usiache kufanya promo, fanya Leo, kesho fanya kitu kingine, kesho kutwa fanya kitu kingine.
Consistency, yeah.
Project lazima itakaa masikioni kwa watu, au sio bwana? So it is what it is. Tulikuwa tunapiga story kuhusiana na Marioo na tour yake pale nchini Kenya. Of course imekuwa nzuri sana, big time pia kwa mzazi kwa ajili ya alivyosupport tour hii ya Marioo.
William Tuva.
Big shout out sana kwake. Tukipata watu kama hao kutokea East Africa ambao wana upendo na mziki mzuri, au vipi bana, inakuwa ni kitu poa sana.
Love ya kutosha,
Lakini pia alikabidhiwa bendera ya Kenya na amepewa aina ya sound ambayo Marioo anakuja kuintroduce. I don't know ni sound ya Tanzania featuring Kenya, we don't know. So tunaendelea kusikilizia ni kitu gani ambacho Marioo atakuja nacho, au sio bwana? So shout out pia kwa washikaji zetu nyuma ya kamera, au sio? Yasinta, big time kwako, I see you, kazi nzuri. Lakini pia
MD6 mtakatifu, safi safi, kila kitu kiko well packaged.
mzee wa safi safi ameua sana, ameua sana.
Shout out sana kwake, lakini pia Big Five, big shout out sana kwa D7 Misosi, kwa maziwa fulani hivi fresh.
Yeah, kwa D7 Misosi.
Tumefanya show huko tukienjoy some magic chairs pia for the love.
Yeah. Yeah, big time kwa D7, maziwa fulani hivi ya kizazi kabisa amenyoka. Washikaji zetu wote wa kijiweni tunakutana pale kwa D7 kwa ajili ya misosi yote, unajua. So ili sisi tufanye hichi ambacho tunakifanya lazima tuwe na energy, na energy inapatikana sehemu moja tu kwa D7 Misosi. Afya inaletwa na chakula, au sio bwana? Mimi naitwa Allen Sniper with my brother AKA, au sio bwana?
Ben the MC, peace is vibe man. We are on the building.
See you next time guys, we out.
Ciao.